Na pia ameniokoa. Mwathani akumio. Vile vile niko na shukurani kwa ukuu wa kanisa kwa kunikubalia nikuje siku ya leo niongee neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Unajua kuwa uhai ni neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Sio vile tuko wazuri ama vile tumejaribu sana, lakini ni neema. Bwana asifiwe. Na kuwa na wokovu ni neema. Kwa hivyo mimi niko na shukurani siku ya leo, asubuhi ya leo, kwa vile Bwana ameniokoa na vile amenifikisha mahali hapa, imegharimia mkono wake. Mwathani arogocwo. Na pia hata wewe najua umegharimia mkono wa Bwana. Siku ya leo ningetaka kuongea kidogo tu kuhusu neno la Bwana, maana neno ni kitu kinaweza kikatusaidia zaidi. Na neno, Biblia inasemaga ya kwamba mambo yote yataisha, lakini neno la Bwana litadumu. Bwana asifiwe sana. Vile vile leo nataka niongee kuhusu ujumbe kidogo sana kuhusu kibali. Mwathani akumio. Unajua kibali ni kitu muhimu sana kwa maisha yetu. Kibali ni kitu muhimu sana katika wokovu. Kibali ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Na kama kuna kitu tunaweza kuzingatia zaidi ni kuwa na kibali. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako kibali. Kibali ndio kinafanyaga mtu atoboe kila mahali. Sio nguvu ama kujaribu ama vile ama uwerevu, lakini ukiwa na kibali utakubalika kila mahali. Bwana asifiwe sana. Nieleze kwanza kibali. Kibali ni nini hasa? Kibali ni kama kitu kinaitwa rasilimali, ama kibali ni urithi ya Wakristo. Mwathani akumio. Na kibali ni kitu ambaye mtu akiwa naye kuna watu hawawezi wakaona, ama kuna watu hawawezi wakajua kama wewe uko na kibali. Maana kibali ni kitu hakionekani, kiko ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na ndio una sababu unaonaga watu wengine, unaweza kuta mtu afanye jambo. Bwana asifiwe. Lakini watu wengine hawawezi wakaelewa kwa sababu hawajui kama ako na kibali. Bwana asifiwe sana. Na kibali kinafanyaga mtu aendelee. Kibali kinafanyaga mtu afaulu. Unaweza za zingine, Bwana asifiwe, ni vizuri kuelewa haya mambo. Unaweza kuwa na elimu kubwa lakini huna kibali ya hiyo elimu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa mfanya biashara mzuri lakini huna kibali ya biashara. Unaweza kuwa kwenye huduma lakini huduma hauna neema ama huna kibali ya huduma. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ gĩkĩrĩte maũndũ mothe. Mwathani akumio. Gwĩtĩkĩrĩka gũkĩrĩte gĩthomo, gwĩtĩkĩrĩka gũkĩrĩte kũgĩa na ũnene, gwĩtĩkĩrĩka gũkĩrĩte maũndũ mothe. Na nilikuwa naambia mtu mwingine mahali kwamba vile vitu tunatafuta, unaweza kukuta ile kitu tunakibishana naye iko kama namba 5. Nipeane mfano. Unaweza kuwa kama kutafuta pesa. Sisi watu wengi tunatafuta pesa sana, lakini unaweza ukakuta pesa sio kifua mbele. Unaweza kuta kama pesa ni namba 5, kuna kitu kingine kinatakikana uwe umetafuta sana, na ni kibali. Maana unaweza tafuta pesa ikose kukukubali. Mwathani akumio. Nĩ mũtianakiona mũndũ ũcarĩtie maũndũ mau mothe makaga kũmwĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Unaweza tafuta magari na uwe na bidii, lakini ikose kukukubali. Kwa nini? Kwa sababu huna kibali. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ukiendelea zaidi ukute hiyo biashara haijakukubali. Bwana asifiwe sana. Kibali hasa huwaga inaambatana na nini? Na namba 2 niseme ya kwamba kibali huwa inatafutwa, haijileti automatically.
Ni kutafutwa, inatafutwa. Na uzuri wa kibali, haijalishi we umetoka wapi ama umekuwa kwa nani ama we ni nani, bora ikubali uwe naye. Mwathani akumio. Katika kitabu cha Mwanzo tutaona mtu mmoja pale amekuwa na kibali, na kibali inafaaga mtu ajue kama ako naye. Ni hatari sana uwe na kibali na we hujui. Bwana asifiwe. Na kibali niendelee kusema ya kwamba nigithiraga. Bwana asifiwe. Unaweza kaa mahali ukae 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 ukae, neema ya mahali pale ishe. Ni hatari sana kama hutaelewa imeisha. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na kibali uitumie vibaya, iondoke, na uwezi elewa ya kwamba imeondoka. Vile utaenda kufanya mambo ndio utakuta ya kwamba ilienda na hukujua. Na hapo ndio naanza kusikia watu wakisema ya kwamba ndimenyaga nĩkĩ mũndũ ũcio ekire. Mwathani akumio. Harĩ kaũndũ gathire na mbere. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 28 tutaona mahali pale mtu mmoja. Na ukiwa na kibali ni vizuri ujue ya kwamba Mungu anakuneneaga na anakuaga anakushindania. Na ndio nimekueleza ya kwamba kibali hakijalishi ya kwamba we umetoka kwa kabila gani, bora tu uelewe ya kwamba kuna mahali mmoja Paulo alisema ya kwamba hata shida ikiwa mingi, kuna neno limeandikika katika kitabu cha Wakorintho, ilinenwa na Paulo pale, na huwa inanisaidia sana. Alikuwa anajua ya kwamba yeye ni wa aina gani na alikuwa na kibali. Kuna mahali alisema ya kwamba atakaa Efeso mpaka Pentekosto, kwa maana kuna mlango mkubwa sana wa kufaa umefunguliwa mahali pale. Kwa hivyo yeye alikuwa anajua ako na kibali. Bwana asifiwe. Na ni vizuri sana wewe kujua na kujiulizaga, mahali nimefika ninakubalika, mahali nimefika kwa huduma, mahali nimefika kwa wokovu, mahali nimefika kwa familia yetu, nimekubalika. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaweza fanya kazi kubwa na ung'eng'ane sana na ukubaliki. Kwa nini? Kuna kitu huna. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 28, kuna mtu tunaona pale anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa ni mwana wa Isaka. Na siku moja, tunajua hii hadithi sana vile iliendelea, akawa sasa kulingana na vile iliendelea na vile kwao nyumbani kulikuwa kukawa na shida, na ikafika mahali mama yake akamuelezea, kwa sababu sasa hapa vile mimi naona mambo yameharibika, kuna mahali nitakutuma uende ukae kule kiasi kitambo ndugu yako anyihanyihie marakara. Mwathani akumio. Na nĩ wega rĩmwe wona maũndũ mahĩtana ũgeciria kwamba kũhorera kidogo. Bwana asifiwe. Agĩkĩmwĩra rĩu atĩrĩrĩ, rĩu we nĩ ngũgũtũma ũthiĩ handũ nĩgetha ũikarange kũu kamũira kũrĩhorera tuone. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba naye mzee akambariki. Tutasoma mstari wa 10, 28 mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua ilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Bwana asifiwe. Huyu ni mtoto wa Isaka, na Isaka tunajua kutoka familia zao alikuja na mahali walitoka na vile Mungu alikuwa ameongea kuhusu mambo yao, na ikawa sasa hawa ni familia ambaye wako na kibali na wamebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na imefika mahali sasa huyu mtoto wa Isaka ametumwa mahali na amefika jangwani, kumekuwa usiku, hajui hapa ni wapi, na sasa imekuwa Usiku nĩ atumanĩrwo nĩ njĩra. Mwathani akumio. O ta ũrĩa na ithuĩ tũthiaga tũgakinya handũ tũgatumanĩrwo nĩ njĩra. Agĩgĩkinya handũ agĩciria tondũ nĩ gwatuka rĩ, reke ngome. Bwana asifiwe. Ninataka uone vile kibali kinakutaga mtu na vile kibali ni cha maana. Huyu mtu akalala pale akiwa kumekuwa usiku, lakini Biblia inasema ya kwamba mstari wa 12 akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Jambo lingine, ukiwa na kibali ni lazima uelewe mambo vizuri. Akaona hii si ndoto la kawaida. Biblia inasema ya kwamba akiwa amelala akaota ndoto, akaona malaika wanashuka wakiedaga wakiteremuka. Haikuachia pale, mstari wa 13 inasema, na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jambo moja ya kwamba ukiwa na kibali kuna mambo Mungu atakuwa akikunenea na kuna mambo utakuwa ukiona, lakini shida ni kama we hutaelewa. Bwana asifiwe sana. Na shida ni kwamba watu wengine hawatajua. Mwathani akumio. Kwĩ maũndũ ũngĩgeria gũtinda ũkĩra andũ na matingĩnyita. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua hivyo, Biblia inasema katika hii Genesis 2, Yusufu alikuwa na maono ya familia zao, lakini wengi wao hawakushika. Na rimwe Mwathani arogocwo, rimwe mundu ena kioneki nonekaga ahana mathogothanio kaundu. Bwana asifiwe. Nilienda mahali jana, kulikuwa na msiba, na kuna mama moja ambaye amenilea kiasi, na kwa bahati mbaya ameaga. Sasa tulipokuwa mahali pale, ule msichana mdogo kuna mambo alikuwa anasema, alikuwa ameambiwa na mama yake, lakini ule mkubwa anajaribu kuuliza hii maneno iliongelewa namna gani na mimi sikuelewa. Bwana asifiwe. No rĩu agakĩrwo atĩrĩrĩ, ndangĩakwĩrire tondũ onawe rĩ ndwathikagĩrĩria. Mwathani akumio. Si unaona sasa? Eh? Yaani Mungu kuna kitu anaangalia ndani ya mtu ndio ampatie. Sababu ukiangalia hii Biblia inasema ya kwamba Yusufu pengine ndio alikuwa mdogo, lakini wale wakubwa hawakusikiliza. Sasa akiwaelezea makarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ maũndũ maya rĩ araria rĩ ũhoro wa mwarutĩte. Mwathani akumio. Ndio ninakwambia ya kwamba kuna mambo unaweza kuambia watu hawezi shika vizuri. Sasa huyu mtu anaitwa Yakobo amefika mahali na amelala mahali pale, lakini kuna neno Mungu amemwelezea mahali pale, na ndio nataka nikuambie, ukiwa na neema ama ukiwa na uwepo wa Bwana, Ngai ndatiganagĩria mũndũ. Mwathani akumio. Kuna kitu alimuelezea mahali pale, akamwambia